Hamisi Suleiman ana taarifa zaidi.
Nendeni mkachape kazi, mnapomaliza na kuhitimu mnaenda kwenye ulimwengu wa ajira.
Manyilizu ametoa wito huo katika mahafali ya 16 ya wahitimu 130 waliomaliza kozi za mafunzo ya ualimu katika shule za awali, msingi pamoja na kozi maalumu ya lugha ya alama na ukalimani zilizofanyika katika chuo cha ualimu cha Ebonite.
Wangu wa dhati niwapongeze mno mmiliki na meneja na bodi yako ya chuo kwa uwekezaji mkubwa sana katika sekta ya elimu unaoendelea kufanyika chuoni hapa. Hii ni ishara tosha ya kumuunga mkono Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa awamu ya sita, anayeweka kipaumbele sana cha elimu kwa watoto wa Kitanzania, huku tukitambua kuwa serikali peke yake haiwezi kuwafikia watoto wote wa taifa hili. Hivyo sisi ni mashahidi katika wilaya yetu ya Ubungo hakuna chuo kingine cha elimu isipokuwa ni Ebonite.
Nanyi niombe sana mkaiendeleze sifa nzuri, mkaendeleze maadili mema ya chuo hiki. Na nilikuwa naelezewa hapa kwamba wengi wenu takriban asilimia 80 mkitoka hapa mnaajiriwa. Ni imani yangu na nyie mtapata fursa hiyo mkaitumie vizuri.
Mkuu wa chuo hicho Saidi Sadi amesema mafunzo hayo ambayo wameyapata yatawawezesha kutoa elimu stahiki kwa wanafunzi, huku wahitimu wakielezea majukumu yao wanayokwenda kuyatekeleza.
Tumepata jumla ya wahitimu 130. Chuo hiki kinatoa kozi zifuatazo: ualimu wa shule za msingi, yani grade A, kwa miaka 2 wanasoma. Tunao walimu wanaosoma elimu ya makuzi na malezi ya mtoto, wanasoma kwa mwaka mmoja certificate na diploma kwa miaka 2. Tunao wanafunzi wanaosoma lugha ya alama na ukalimani. Kwa kweli chuo katika mazingira bora, kinavutia na wakaribisha sana mje muone.
Malengo yangu kuwafundisha watoto kuhusu lugha ya alama pamoja na ukalimani, pia kuwasaidia wale watoto ambao wana changamoto za lugha, usikivu kama usikivu, kuongea na vingine. Asante.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante Hamisi Suleiman. Mahakama ya Tanzania imepiga hatua kubwa katika utawala, uwajibikaji na usimamizi wa rasilimali.